Haki haina bei.
Jukumu langu kufuata sheria bila kujali pesa wala cheo. Mahakama kimbilio la mnyonge, haki na usawa visinyongwe.
Wiki ya Sheria inaendelea kushika kasi siku ya tano baada ya kuzinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Katika siku hii ya tano, maadhimisho haya kumbuka, yana utofauti kwa mwaka huu, yanafanyika hata mtaani pia, ukiacha hapa katika viwanja vya Nyerere Square. Nyerere Square katika maadhimisho haya, maonesho yamekuwa yakipokea wageni mbalimbali maalum. Miongoni mwa wageni ambao kwa sasa wameweza kufika katika viwanja hivi ni Mheshimiwa Winifrida Beatrice Korosso. Huyu ni jaji wa mahakama ya rufani na ameweza kufika hapa na kutembelea mabanda mbalimbali, lakini pia ana kofia nyingine, yeye ni mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Sheria. Kwanza nikupe hongera sana Mheshimiwa Jaji.
Asante, nashukuru.
Na baada ya kuwasili hapa umetembelea mabanda mbalimbali ya idara, taasisi mbalimbali, umejionea nini?
Nimeona kwanza jinsi watumishi walivyo na ari ya kuelimisha umma kuhusu masuala ya sheria, haki na pia jinsi ya kufikia vyombo mbalimbali vya sheria. Nimeona pia mashirika mengine ambayo pengine sio yahusika sana na masuala ya sheria, lakini yana mahusiano, ni washirika na tasnia hii katika tasnia hii ya sheria. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni mjumuiko wa taasisi mbalimbali, na mwananchi akija hapa nadhani anapata kwa upana sana, sio masuala mengi kuhusu tasnia hii ya sheria.
Tumeona kwenye chama cha majaji na mahakimu wanawake TAWJA pale.
Yeah.
Umevutiwa na nini? Wamesema wanaanzisha klabu sasa ili wajitanue zaidi wigo kwenda mbali, na swala kubwa ni kuendelea kushughulika na swala la ukatili wa kijinsia, chama kinachoangalia zaidi ya asilimia kubwa wanawake.
Kijinsia, yeah.
Na wewe ni mama, una maoni gani?
Uzuri wa TAWJA kwanza iko Tanzania nzima, kwa sababu wanachama wake ni mahakimu na majaji wanawake, na kama unavyojua mahakimu wako mpaka kwenye mahakama za mwanzo. Kwa hiyo ndio uzuri wake kwamba chochote TAWJA inachofanya kinaweza kikafika nchi nzima na katika level sio zote ambazo zipo. Na TAWJA kwa muda mrefu imekuwa nia kupinga na kufanya mikakati kuelimisha kwanza maafisa wa sheria wenyewe, yani wa vyombo vya ni mahakimu, ni majaji, ni wanaume kwa wanawake, lakini pia washirika mbalimbali ambao wanahusiana na mahakama, kwa mfano mawakili wa serikali, mapolisi wanaofanya uchunguzi, watu wa ustawi wa jamii, kuhusu jinsi gani kwanza ya kutambua matatizo pale mtu anapokuwa ameathirika kijinsia, lakini jinsi ya kuendesha kesi sio zinahusiana na ubaguzi au unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu sio wote wanaojua. Kwa hiyo TAWJA inajitahidi kuwapa mbinu mbalimbali za kuweza kutoa uamuzi wa haki, sio upendeleo wa haki.
Wiki ya Sheria inaendana na elimu. Hem, tukijue basi Tume ya Kurekebisha Sheria, tukijue.
Tume ya Kurekebisha Sheria ni taasisi iliyoanzishwa na sheria na ilikuwa baada ya kamisheni moja kufanya uchunguzi kwenye masuala ya sheria na mapungufu yaliyopo. Ilikuwa almaarufu kama Tume ya Msekwa, ambayo mwaka 77 ilipewa kazi hiyo ya kufanya hiyo tafiti. Katika utafiti wake ikaja kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuwa na chombo maksusi cha kufuatilia utekelezwaji wa sheria, lakini na mapungufu ambayo yako kwenye sheria, ambacho kitakuwa huru na kutoa ushauri kwa serikali wakati mwafaka wa kubadilisha sheria, na nia ikiwa kila wakati kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinawiana na hali halisi ya jamii na wakati ule.
Kati
Kwa hiyo ndio Tume ya Kurekebisha Sheria na inafanya kazi hiyo.
ya biashara na inaundwaje na kina nani?
Inaundwa na wanasheria, wengi ni wanasheria ambao ndio wanafanya utafiti, lakini sasa hivi tuna Tunapanua wigo wa kuwahusisha pia watumishi wa kutoka sekta nyingine, kwa sababu utafiti wa sheria unahusisha sekta mbalimbali, sio ya sheria tu. Kuna wakati tunaangalia sheria zinahusiana kwa mfano masuala ya construction au masuala ya mengi tu ya udaktari na nini, kwa hiyo ya madawa manini. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuanza kuingiza, na tumeshaanza watumishi kutoka area nyingine, maeneo mengine, kusudi tuweze tukaboresha utafiti wetu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu hatuna uchunguzi wetu, lazima tunaruhusa kuco-opt, yani kuhusisha watu wa taasisi nyingine. Kwa hiyo tunafanya hivyo sasa hivi kusudi ziwe kamilifu.
Asante. Labda kwa mwaka huu sasa unaizungumziaje wiki hii ya sheria, neno lako kuelekea mwishoni wa mazungumzo haya?
Mi nadhani mpaka sasa imetimiliza malengo yake, kwa sababu nia ni kuonyesha wananchi taasisi hizi zipo na kazi zinazofanya. Katika kupitia mabanda nimeona wanakueleza, wanakupa maelezo kwa upana sana, wanakuhamasisha, pia wanakusikiliza. Kuna vibanda ambavyo wanasikiliza hata matatizo ya wananchi. Nadhani TAWJA ni mojawapo, kuna chama cha TAWLA, nadhani kuna TLS, sio? Ambazo vyote pia vinachukua muda huu kusikiliza na kuweza kuwaongoza wapi waende. Lakini hata ukienda mabanda ya mahakama bado pia watakuongoza kama unahitaji. Kwa hiyo mimi nadhani imetimiliza malengo yake.
Mheshimiwa Jaji, kauli mbiu inasema nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai kuelekea au kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mtazamo wako ni nini Mheshimiwa? Tuache na hilo la mwisho.
Haki madai ni area, ni eneo ambalo linaathiri sana wananchi bila kujua. Mara nyingi sisi tunawaza sana masuala ya jinai, lakini madai yanahusisha mahusiano ya kila siku, biashara, ujasiriamali, sio hata mahusiano ya ndoa hiyo ni madai. Kwa hiyo kama inavyoonyesha kauli mbiu, ni eneo ambayo unapofikiria maendeleo au dira ya maendeleo, lazima ni eneo ambayo lazima tujikite na kuweka misingi wananchi waweze kuelewa. Hata masuala ya mirathi kwa mfano, ambayo yani ni mambo ambayo ni muhimu kwa maisha, tunasema personal, sio maisha ya binafsi ya mwananchi. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana.
Asante sana.
Yeah.
Nashukuru sana Mheshimiwa Winfrida Beatrice Korosso. Yeye ni ana kofia mbili, kwanza ni jaji wa mahakama ya rufani, lakini pia ndiye mwenyekiti wa tume ya kurekebisha sheria. Hii ni wiki ya sheria nchini hadi Februari 3, ambao kitakuwa ni kilele cha maadhimisho haya ambayo yatafungwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikupeleke moja kwa moja mtaani kujionea namna gani ambavyo elimu ya masuala ya kisheria inaendelea kutolewa huko mtaani na maoni ya wananchi wao wanazungumziaje kuhusiana na masuala yanayowakabili ya kisheria. Picha kubwa hii hapa.
Jukumu langu kufuata sheria bila kujali pesa wala cheo. Mahakama kimbilio la mnyonge, haki na usawa visinyongwe. Jukumu langu kufuata sheria bila kujali pesa wala cheo. Mahakama kimbilio la mnyonge, haki na usawa visinyongwe.
Jukumu langu mimi kuifata sheria, tena kutenda haki kwa moyo safi na nia.
Chang'ombe mko salama?
Ondoa shaka wewe mtanza mwenye nia, haki ni utu wako na utakiwi kuinunua.
Baba, uko salama? Mimi naitwa Iveta Everest Mboya, ni mwajiriwa wa Mahakama ya Tanzania, lakini pia niko katika kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania.
Tii sheria bila shuruti, kuwa mzalendo ili uikwepe lawama. Nafata kweli kweli napinga thabiti, ulimi wenye haki unanena unasema.
Tuko katika wiki ya sheria kwa mwaka 2025, tumeanza tarehe 25, tunaadhimisha tarehe 3.
Hapa vipi, hapa safi, yeah. Umefeli, umekosea na kemea.
Tumewafuata mtaani kwenu kwa ajili ya kuwapatia elimu bure kabisa.
Mimi wowote sijui kupendelea, palipo haki ndipo naposimamia.
Wale ambao wameshindwa kufika pale Nyerere Square ambako ndio maadhimisho yapo, basi tumewafuata ili kuweza kuwaelimisha.
Rushwa ni nyoka yule mwenye sumu kali, ni adui mwenye roho ya kikatili, na mpinga kwa panga lenye makali, kutoa rushwa kupokea ubatili.
Utapata elimu mbalimbali, masuala ya mirathi, masuala ya ndoa na talaka, lakini pia kesi za watoto, kufahamu maboresho mbalimbali ya Mahakama ya Tanzania yanayoendelea. Kwa mfano, Mahakama ya Tanzania imeanzisha kituo cha huduma kwa mteja ambacho kinafanya kazi masaa 24, siku 7 kwa wiki, wiki 52 kwa mwaka. Unapiga simu bure kama una maoni, mapendekezo, lakini pia hau malalamiko, unatupigia, tunaweza kukujibu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kulalamika. Mahakama mtaani kwako. Angalia mpaka sokoni tunafika.
Kwa hiyo mwananchi usiogope tena mahakama, ijue sheria, ijue haki yako, fuata mahakama ilipo. Karibuni sana. Lakini tuna peperushi vingi hapa. Tuna utaratibu wa mashauri ya mirathi katika mahakama. Baba, kama unahitaji tunakupatia.
Mahakama hili ndo jina langu, hukumu ya haki hiyo ndo sifa yangu, mbatili wewe adui yangu, tukikutana mazako mazangu, si unajua mimi sina matabaka, sheria msumeno na kila upande inakata, siogopi, siofi madaraka, kila nitaka kutoka kwangu utakipata, niko sawia siyumbi kama Pilato, nimejitoa kazi naifanya kwa wito, haki usawa vyote vitawale, tamaa ndogo ndogo kubwa kubwa tupa kule.
Lakini tuna peperushi hiki kina namba zetu za huduma kwa mteja. Namba imeandikwa hapa, namba hii ni ya bure kabisa, masaa 24. Lakini pia tuna peperushi kingine hapa kinahusu masuala ya maboresho ya mahakama kama mnahitaji. Karibu sana mama. Hii hapa ina namba ya simu baba, bure kabisa, unatutafuta. Lakini kuna kingine hapa kinahusu huduma zinazotolewa na mahakama ya mwanzo, unaweza ukajisomea ukaona.
Jukumu langu mimi kuifuata sheria, tena kutenda haki kwa moyo safi na nia.
Tuna kingine kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tumeambatana nao.
Ondoa shaka wewe mkazi mwenye nia, haki ni utu wako na utakiwi kuinunua.
Karibuni sana. Kwa hiyo kama una swali lolote mama, karibu sana, naomba uniulize.
Naitwa Hawa Juma Marusu, nipo Chang'ombe Extension, ni mkazi wa Dodoma. Nilikuwa nauliza, kwa mfano nina shida ya mirathi, naweza nikawapigia kwenye simu na nikawatafuta popote mlipo nikawapata?
Kabisa. Kama una shida ya mirathi, pengine unahitaji kufahamu taratibu za kufungua shauri lako la mirathi mahakamani, unatupigia simu popote ulipo bila hata kuhangaika wala bila hata kusafiri. Unatupata sisi, tunakupatia hiyo huduma, tunakuelekeza taratibu za mirathi zikoje. Kwanza kabisa, kama marehemu hayupo, unakuwa una kile cheti cha kifo. Ukishakuwa nacho, mnakaa kikao cha familia. Mkishakaa kikao cha familia, sasa anateuliwa msimamizi wa nani? Wa mirathi.
Wa mirathi.
Akishateuliwa sasa, msimamizi wa mirathi atafika mahakamani, mtafika mahakamani kwa ajili ya kufungua kesi ya mirathi, na taratibu zote zitaendelea mahakamani bila bughudha yoyote. Kwa hiyo mwananchi, kama mwananchi popote ulipo hufahamu taratibu za mirathi au lolote lile kuhusu mahakama ya Tanzania au huduma, karibu sana, tupigie masaa 24 tunakujibu. Tumekuja mtaani, lengo ni kuwahamasisha, kuwakumbusha, sawa, na kuwaarifu kwamba kuna wiki ya sheria ambayo inaendelea na maadhimisho haya yanafanyika Nyerere Square.
Hiyo kate boda boda.
Tulianza tarehe 25 mpaka sasa hivi tunaendelea. Sawa jamani? Elimu gani inatolewa sasa katika maadhimisho haya? Zinatolewa elimu mbalimbali kwa sababu kuna wadai wa haki madai, wa haki jinai. Kwa hiyo kwa mfano watu wapo polisi, Tume ya Haki za Binadamu, kuna CMA, masuala ya kazi, masuala ya kesi za ardhi, lakini pia kuna banda la mahakama kufahamu maboresho ambayo yanaendelea ndani ya mahakama ya Tanzania. Kwa hiyo ukifika pale unapata elimu yote. Kwa mfano sasa hivi mahakama ya Tanzania, nani anafahamu kwamba kuna kituo cha huduma kwa mteja ambacho kinafanya kazi masaa 24?
Kwa hapa nimejifunza ni kitu kikubwa sana. Kikubwa sana. Na ninashukuru sana kwa sababu ambayo ilikuwa siyajui. Kwa mfano nilikuwa silijui la ndoa. Maana tulikuwa tunakaa wanasema ndoa mtu kwenda mahakamani au kuachana kisheria lazima paka mmefungwa ndoa ya serikali au ya dini. Lakini kumbe baada ya miaka 2 ndoa ndo unaachana halali. Hapo ndo unakuwa unatambulika kuwa wewe ni mtu wake na jamii yote na hata serikali inajua.
Haki haina bei,